Kuhakikisheni nitakupeni ushirikiano mkubwa kwenye hili eneo, kwa sababu hili eneo itatusaidia sana kutatua changamoto zetu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla anatarajia kukutana na wasimamizi wa mfumo wa Sema na Rais, mfumo ambao unatarajiwa kuwa chachu ya kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Mheshimiwa Hemed amefikia uamuzi huo mara baada ya kufanya mazungumzo na wataalamu kutoka Ofisi ya Rais Bwana Mohamed Hashim Raki na Haji Hamis Makame wanaosimamia mfumo huo ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Wataalamu hao wamemweleza makamu wa pili wa rais kuwa zimekuwepo baadhi ya changamoto zinazowakabili wasimamizi wa mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, ikiwemo kukosa ushirikiano kutoka kwa baadhi ya wakuu wao wa taasisi. Wamesema tangu kuzinduliwa kwa mfumo huo, wananchi pamoja na watendaji wengi wamejitokeza kutuma kero na changamoto zinazowakabili, lakini kumekuwa na tatizo la ucheleweshaji wa kupatikana majibu kwa muda unaostahili. Wamemweleza makamu wa pili wa rais kwamba mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni kiunganishi muhimu katika kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili wananchi endapo utasimamiwa na kufanyiwa kazi kwa umakini. Akijibu changamoto zilizowasilishwa na wataalamu kutoka Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Hemed amesema ili kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo, anakusudia kukutana na wasimamizi wa mfumo huo kwa lengo la kusikiliza changamoto wanazokabiliana nazo na kuzipatia ufumbuzi haraka iwezekanavyo. Amesema wananchi wamekuwa na matumaini makubwa na serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Mwinyi, hivyo kuna kila sababu kwa watendaji wanaosimamia taasisi za serikali kufanya kazi kwa uweledi ili kufikia lile lengo la wananchi kwa serikali yao. Makamu wa pili wa Rais ameeleza kuwa anakusudia kuonana na wasimamizi wa mfumo huo siku ya Jumatano ya tarehe 26 Mei 2021 ili kusikiliza changamoto zao, na siku hiyo hiyo atazungumza na waandishi wa habari kwa lengo la kutoa maelekezo kwa wakuu na wasimamizi wa taasisi hiyo. Nikiripoti Rashida Abdi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.